Hazina ya Kitaifa imependekeza bajeti ya kihistoria ya shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Hata hivyo, serikali inatarajiwa kukusanya tu shilingi trilioni 3.3 kama mapato. Hii inaacha naksi ya shilingi bilioni 876 itakayofadhiliwa hasa kwa mikopo ya ndani, licha ya deni la umma kufikia zaidi ya shilingi trilioni 11.3.
It is important to note that citizens actively participate in the budget-making process in accordance with Article 10 of the Constitution, anticipating that their voices will influence how resources should be allocated and that their input is respected during the budget implementation stage. Both revenue raising and spending decisions must therefore reflect the demands, aspirations, and priorities of Kenyans, particularly the younger generation to whom this nation offers great promise.
Makundi ya jamii ikiwemo kampeni ya Okoa Uchumi yanaitaka bunge kukataa mapendekezo ya ushuru yanayowakandamiza wananchi maskini na badala yake kudai mageuzi ya kupunguza matumizi mabaya ya fedha na kuelekeza rasilimali kwenye huduma muhimu.
There must be coherence in decision-making regarding resource distribution throughout the education sector, which remains a critical pillar of human capital development.
Wakati huo huo, miradi muhimu inapunguzwa. Shilingi bilioni 4.3 zimekatwa kutoka kwa elimu ya msingi bila malipo. Mpango wa mlo wa shule umepunguzwa na ruzuku ya mbolea imepunguzwa nusu, hata wakati wakulima na familia wanapambana na uhaba wa chakula.
As the Finance Bill progresses through public participation and parliamentary debate, it is essential that these inequities are highlighted and rectified.
Bunge linapojiandaa kujadili bajeti na mswada wa fedha wa mwaka 2025, jambo linalojitokeza ni kuwa Kenya haiwezi kujitoa katika mnyororo huu kwa kuongeza ushuru pekee. Wananchi wanataka bajeti yenye haki ya kiuchumi, wala si tu ya kuwafaidi wanasiasa.
Viva! Viva!
Eunice Omolo, Runinga K24, Nairobi.